Wa mkaa wilaya ya Kibaha. Jana tukio ambalo linatokea, mimi niko Mwendapole, lakini tushakimbizwa huko na napigiwa simu wenzetu huku Kwala kwamba washavamiwa na TFS kupitia maliasili. Tambua nako kutokea maafa, maliasili ameua tena mtu mwingine. Kutoka nako nikaja kweli nikamkuta bwana kesi ashafariki hapo Kwala maeneo ya Mwendokasi. Wapiga simu polisi, kwa bahati mbaya wakaja asubuhi wakachukua mwili. Kwa upande wangu kama kiongozi, hili sio tukio la kwanza wala la pili, ni tukio kama la tano. Tunakufa, serikali inatuua. Mama Samia, hizi taarifa nazo kweli? Lengo letu kuleta hapa waandishi wa habari ili kujua kwamba changamoto ambazo sisi wananchi wake tunazipata ni zipi. Tunauawa na serikali yake. Mama Samia, sisi vijana wako, sisi watoto wako, tuangalie kwa jicho lingine. Maisha yamekuwa magumu, si kwamba tuna uwezo wa kushindana na serikali, ila hii ni kazi yetu ambayo sisi tumejiajiri, tunapata riziki na familia zetu nyumbani, na labda tuseme tu kwamba hatuweza kuacha, tutafanya kazi. Kama mtaamua kuendelea kutuua, basi inshallah Mwenyezi Mungu ndiye atakayejua, kwa sababu hakuna anayebaki hapa duniani. Ningeomba, naiomba sana serikali tuangalie kwa jicho lingine, ili mradi maisha yaendelee. Na kitu ambacho sisi kinatuuma sana ni wilaya, ni mkoa wa Pwani tu hili swala, lakini mikoa mingine yote watu wanabeba mkaa na pikipiki na ushuru wanalipia, lakini mkoa wa Pwani tu kwenye wilaya zote hizo kuanzia Kisarawe, Bagamoyo, Chalinze na Kibaha pamoja na Mkuranga, lakini mikoa mingine mkaa wanabebwa kwa pikipiki na watu hawapigwi risasi wala hawafi.
Ilikuwa jana tulipata taarifa kwamba kuna wenzetu walivamiwa kwanza maeneo ya Picha Ndege. Basi tulikuwa tuko hapa. Imefika mida ya saa 5 tukasikia wengine tena wamevamiwa hapa sheli ya Ngamila Vigwaza. Sasa tulivyotoka hapa tunaenda mbele, kuna pikipiki moja ilipata pancha tairi ya nyuma. Tukapaki pembeni tubadilishe tairi. Kwa tunabadilisha, ilitokea gari nyuma yetu. Tunajua kwamba labda hii gari nataka tuipishe ipite. Kwa wale waambia hao kaa kwenye pikipiki ili wapishe njia ya gari ipite. Ndivyo kaa tusikia sasa zinaenda nyuma yetu. Kwa baada hapo sisi tulikimbia, wafanya tulikimbia wengine kama wawili na watatu na pikipiki, wengine pale waliziacha. Baada ya hapo sisi baada ya nusu saa tukio baada ya watu wameondoka. Tulipofika tukakuta hawajachukua pikipiki wala mkaa. Tukachukua zile pikipiki, magunia tukashusha chini. Sasa tumekaa hapa tunaangalia mbona mwenzetu hatumuoni, kaenda wapi? Tukapiga simu yake haipatikani. Kuja kuangalia kwenye majani, tukalala kashapigwa risasi hapo kifuani. Kwa baada hapo sisi tumekaa pale mpaka asubuhi, kulivyokucha polisi wamekuja, kuchukua mwili, kwa tuweka Mlandizi.
Swali langu ni kwamba inakuwaje mtu mwenye gari anapewa kibali anasafirisha mkaa bila shida au watoyo, alafu mimi nanyimwa kibali, mimi mtu wa pikipiki? Wakati huo tunavuna pori moja, kila kitu tunafanya kwa pamoja. Inakuwaje wakati sheria ya TFS hakuna sehemu ambayo imesema kwamba mkaa safirisha kwa kitu fulani tu? Wewe beba na kitu chochote ili mradi umebeba kisheria. Inakuwaje sisi tunakatazwa kubeba? Hapa labda ni magunia, kwa sababu kuna mfano wa magunia waliyatoa huo hapa. Nani msogeni? Naona magunia gari inabeba 80. Hapo si hapo huyo amebeba tatu. Sasa utamnyimaje akibeba? Alafu au utasemaje labda wanamaliza msitu wakati gari ikibeba 80 na mimi nabeba tatu, inakuwaje? Nani anayehatarisha msitu? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba waturuhusu na sisi tufanye kazi kwa amani kama tulivyokuwa tunafanya mwanzo. Kwa tunalipia vibali, kazi inafanyika, hakuna aliyekuwa anatembea usiku. Kwa tunatembea mchana kweupe kwa sababu mzigo wako uko kihalali. Sasa hivi tumeshakuwa maadui, na maana ukimuona wewe unaanza kukimbia.
Lakini hao wenzetu walitungizia mgogoro ambao ni kutoka kuanzia mwaka juzi, ambapo ilikuwa ni katika mpishano wa kulipia vibali. Walikuja kutusitishia mkataba kabla mkataba haujaisha. Baada ya hapo wakaanza kutunyanyasa na kututumia maaskari, wanatupiga, wanatuua. Na hili tukio la jana lilikuwa ni jana saa 6:20 wakati tukio linaanza, walikuja kutuvamia tukiwa barabarani tumebeba mizigo yetu. Ghafla tulikuta gari imetokea nyuma na kuanza kurusha mabomu pamoja na risasi za moto. Ndipo mwenzetu mmoja akapoteza maisha, na hapo hapo akawepo na mwenzetu akapigwa risasi ya paja na mkononi. Na mimi katika purukushani ya huku na huku ndipo wakanitegua mkono. Kwa hiyo hivi sasa hivi hapa tulipo Hatuelewi tufanye kazi gani ili kusudi na maana kwamba tuwe pamoja na wao, kwa sababu wao wanataka kutufosi na wakati sisi wao wanadai kwamba sisi ni watu ambao ni wasumbufu, na wakati hatuna usumbufu wa aina yoyote. Kila maelekezo waliokuwa wanatupa sisi tulikuwa tunafuatilia kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi, sisi tunafanya bila shuruti yoyote. Na kundi hili lote mnaloliona hili lipo tayari kushirikiana pamoja na wao kwa kila muda na kile ambacho wanakihitaji, kulipia ushuru. Watu wanahitaji kulipia ushuru na mapato yaingie serikalini.
Mimi kwa majina naitwa Salum Bai, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Kwala. Kwenye hili tukio ambalo lililotokea la kuuawa kwa huyu dereva bodaboda maarufu wenyewe Booster, ni kwamba mimi hili tukio nimelipata kuliona leo asubuhi. Awali jana usiku na kama kwenye saa 7 6 7 hivi nilisikia milio ya milipuko kuashiria kama vile kuna bunduki inapigwa, lakini sikuweza kujua kama inapigwa eneo gani. Katoka mpaka nje, lakini sikuweza kuijua kama ile sehemu ilo tukio lipo wapi na ni la nini. Nikahisi pengine hapo ndani aidha hapa pengine bandari au vipi. Karudi zangu ndani nimelala. Asubuhi kumekucha, asubuhi alfajiri nikasikia ambulance. Sasa nikahisi kwamba pengine kuna mama wajawazito wanachukuliwa kupelekwa kwenye rufaa kwa ajili ya kwenda kwenye huduma zaidi Mlandizi, kituo cha afya. Kweli ilifika muda kama kwenye saa moja moja hivi kasoro, nikasikia fununu tu kwamba kuna mtu jana, kuna tukio ile hali ya jana ya taharuki ya mizinga ile milipuko, kwamba kuna operation ilikuwa inafanyika ya kukamata kamata watu wa dereva mabusta, na kuna mmoja amezulika, na nikatoka na mimi na mtendaji wangu tukaenda tukafika mpaka sehemu ya tukio, kwa tukamkuta yule mtu kweli amekufa pale, na baadhi ya madereva boda boda wengine wale mabusta tumewakuta pale, kuwauliza ilikuwaje, wakatokea kwamba kulikuwa kuna operation ya kamata, kwa hiyo ndio imetokea hivyo na mwenzetu ameshambuliwa kwa hiyo kwa usiku wa jana. Na kuna mmoja ile ambulance ambayo mimi nilisikia nikihisi kwamba pengine mama mjamzito anapelekwa kituo cha afya Mlandizi, kumbe alikuwa ni mmoja, ni miongoni mwa hao, mmoja wapo pia alikuwa anapelekwa
Amejeruhiwa.
Amejeruhiwa, amesema amepigwa sio kwenye paja, maana huyo sikumuona, lakini yule aliyekufa nimemuona kwa macho yangu.
Walikutana na kundi kubwa la watu wakiwa na pikipiki zilizobeba mikaa maarufu kama booster, na walipowataka kujisalimisha watu hao walikaidi na kuanza kuwashambulia askari polisi na wale askari wa misitu kwa mapanga. Askari walijibu kwa kufyatua mabomu ya kishindo hewani, lakini pia walifyatua risasi za moto hewani. Watu hao waliendelea kukaidi na kuendelea kukabiliana na askari kwa kutumia mapanga na visu, ambapo askari polisi namba G 7247 Koplo Ramadhani mwenye umri wa miaka 37 alijeruhiwa kwa kukatwa na panga kichwani, mikononi na kulazimika kupelekwa hospitali kwa matibabu. Yahusu kukamatwa kwa watuhumiwa 7 wanaojihusisha na uvunaji haramu ama uvunaji holela wa mazao ya misitu. Tarehe 9 mwezi wa 3 2024 majira ya saa 6:15 hivi usiku, huko katika kijiji cha Kwala, wilaya ya kipolisi ya Mlandizi, mkoa wa Pwani, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani kwa kushirikiana na maafisa misitu wakiwa katika doria ya kuzuia uvunaji haramu wa mazao ya misitu mkoa wa Pwani walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 7 wakiwa na magunia 70 ya mkaa na pikipiki 26. Kufuatia tukio hilo, kijana mmoja aliyetambulika kwa jina la Frank Boniface Kesi mwenye umri wa miaka 33 alikutwa na wananchi akiwa amefariki dunia katika eneo hilo la tukio. Uchunguzi wa kifo hicho unaendelea kwa kushirikisha wataalamu mbalimbali wa kuchunguza matukio ya vifo